Twawarushi vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania
Ni kwa mara nyingine tena juma hili na kukaribisha kwa moyo mkunjufu mtazamaji wa kipindi cha Zumari. Kwa juma hili tumekita hapa maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa Mama Tatu Ntimizi, ambapo yeye aliwahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali za unaibu waziri, lakini nafasi ya wizara ya mwisho kabisa alikuwa naibu waziri katika wizara ya ardhi, ni wakati wa uongozi wa hayati Benjamin William Mkapa. Lakini pia aliupata huo waziri kutokana na kuwa mwakilishi wa jimbo la Igalula kule Tabora. Kwa nafasi ya kipekee kabisa, Zumari inamtambua kama ni mwanamke wa kwanza askari polisi kuingia bungeni kutoka jimbo la Igalula. Na kukaribisha, naitwa Jaafar Mponda. Karibu tuwajue mengi kutoka kwake Mama Tatu Ntimizi.
twawarushia vijana wote na wananchi na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.
Haya sasa ni kiashirio ule wakati wake Mama Tatu Ntimizi ndio huu. Mama, furaha kubwa kabisa kuweza kukutana nawe. Habari ya siku,
Salama, nashukuru alhamdulillah.
maisha yanakwendaje?
Inshallah salama
Ndio Mama Tatu Ntimizi yule ninayemjua mie.
haswa. Ndio mimi.
Asante sana, vyema sana, furaha kubwa kuweza kukutana nawe.
Nashukuru
Mungu azidi kukupa afya na umri mrefu, tuweze kufaidika nawe wanao.
alhamdulillah, inshallah.
Naam, kipindi cha Zumari kimekutembelea leo. Hakika una historia ndefu na thubutu kusema tena iliyotukuka ya utumishi ndani ya jeshi la polisi, lakini ndani ya chama na ndani ya serikali pia vile vile.
Ni kweli. Naam.
Wasikilizaji watafaidika leo kupitia kipindi hiki cha Zumari kama utaweza kutupa historia yako japo kwa mukhtasar. Karibu.
Nashukuru sana kwa kunifuata watoto wangu.
Naam.
Nimekuwa askari wa jeshi la polisi katika utumishi huo mpaka mwaka 89, rais akanipa cheo cha assistant commissioner. Lakini kabla ya hapo mwaka 87 katika mkoa wa majeshi Mwalimu akaniteua kuwa mjumbe wa NEC wa kuteuliwa ndani ya CCM, kwa kuwa majeshi yote tulikuwa ndani ya chama. Kwa hiyo nikawa mtumishi wa chama, nikawa mtumishi wa jeshi la polisi.
Naam.
Lakini nikiwa huko nikawa pia mwendesha mashtaka miaka 10 mahakama ya Kisutu, nikiendesha kesi za jinai. Mpaka 83 niliendesha kesi ya jinai ya kina Uncle Tom, wakina Maji waliotaka kuipindua serikali ya Mwalimu mwaka 83. Kwa hiyo nikawa nayo mwaka mzima mpaka Mwenyezi Mungu akawapeleka High Court, wakapata walichostahili. Baada ya miaka 10 kuendesha kesi hizo Kisutu, baadaye polisi ikaona nifanye kazi ya utawala ya sheria. Nimeimudu miaka 10. Nilikuwa na mafunzo kwa vyote vile, singeendesha bila kuwa na ujuzi wa sheria.
Naam.
Basi nikawa naibu kamanda mkoa wa Pwani, baadaye nikarudishwa makao makuu kiutawala, lakini wakati ule ule niko kwenye chama. 89 nikapewa cheo cha assistant commissioner. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu. 90 nikawa mbunge wa viti maalum kupitia mkoa wa majeshi kwa kina mama. 90 ile rais akaniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Nikashukuru. Nikaenda Dodoma.
Naam.
92 inatangazwa multipartyism, kwamba sasa vyama vingi.
Vyama vingi.
Nikaanza kuumiza kichwa. Tukaambiwa hivi, nyinyi askari mliokuwa mmepelekwa kwenye kazi za utumishi za serikali, muamue mbaki huko au mrudi kwenye makambi. Nikaanza kujiuliza nifanyeje? Ni mjumbe wa NEC, mkuu wa wilaya, kamishna msaidizi. 95 nilipofika nikamwambia Rais Mwinyi, mimi naomba niache upolisi, Nataka niwe mbunge wa jimbo. Mwalimu Mzee Mwinyi akaniambia, mwanangu, cheo kikubwa unaweza kuwa mkuu wa jeshi, mwanamke wa kwanza. Nikamwambia hapana, mimi nakwenda kule. Kwa hiyo 95 hii navua magwanda na kwenda kwenye chama. Na kweli nilipokwenda mtihani mwanamke kugombea ndani ya jimbo, nilipata mitihani kwa Mrema, nilipata mtihani kwa Lipumba. Lakini nikasema askari siwezi kushindwa.
Ndio.
Wafande nikaueneza kule
Tena askari mwenye cheo cha kamishna.
tena askari hapo sasa. Lakini Mrema akawa ananishambulia kwamba huyo alikuwa askari wangu, msimchague, nitawafunga, limefunga watu wengi sana Kisutu. Mimi nikawa nacheka, lakini Mungu akaniletea hekima yake, nikapata ubunge. Basi Rais Mkapa akaniona, akaniteua kuwa naibu waziri wa afya. Kutoka kwenye sheria kwenda kwenye afya ilikuwa kazi, lakini nilijitahidi. Na waziri wangu Dr. Chiduo marehemu maskini.
Marehemu huyo.
Basi baada ya miaka 5 nikarudi tena jimboni. Mungu akanipa, Mkapa ndo akanipa naibu waziri tena ardhi. Nikawa kwa hiyo mbunge mara tatu pale. Mara nne nikagombea tena wakati Kikwete yupo, akachagua timu yake, mimi nikawa mbunge wa kawaida. Baada hapo nikasema kila kitu kina mwisho. Alhamdulillah. Nikaona sasa niache. Kwa hiyo nikawa mstaafu. Mume wangu maskini naye akawa ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo nikabaki na watoto.
Asante kwa historia hiyo muhimu ambayo tumeweza kuipata. Tudumu katika historia hiyo. Maisha yako nathubutu kusema ya uongozi yalianza baada ama wakati wa Mwalimu tuseme.
Naam.
Umemtaja Mwalimu hapa, na tukisema Mwalimu bila shaka ni Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa.
Naam. Barabara. Barabara. Barabara.
Alikuonaje?
Nilipokuwa jeshini kwa kweli nilipata bahati ya kwenda Israeli kusoma.
Umekwenda Israel.
Golda Meir alikuwa mwalimu wangu wa psychology. Masomo ya kawaida, msio na wasiwasi.
Ndio.
Basi niliporudi baada ya hapo nikawa mara nyingi na Mama Maria, mara nyingi na Mama Sofia Kawawa katika utumishi,
Ndio. Ndio. Ndio.
nikiwa upande huu. Basi ikawa mazoea ya kuniona mwalimu aita mwanangu mwanangu, au akina Makongoro na kaka zangu, datatu datatu katika utumishi, usijali utumishi ndio huo huo.
Utumishi. Sawa sawa.
Basi na UWT wakanichukua kina Mama Mchauru, hawa wanatusaidia kwenye UWT, nikapewa kadi ya UWT. Basi mwaka 88 chama ikaniteua nigombee ukatibu mkuu wa UWT wakati niko polisi.
Naam.
Nikaona ni mtihani, lakini yakaisha. Kwa hiyo nilikuwa nimezoeleshwa ndani ya chama kuanzia Mwalimu. Hata alipopata matatizo haya ya kutaka kupinduliwa 83, kwa kweli system ikasema niendeshe hiyo kesi Kisutu.
Ndio. Ilikuwaje hii?
Ilikuwa walipotaka kumpindua Mwalimu, wakina Nkotomu, wakina Magii, wakina Rajani, ilikuwa na washtakiwa karibuni 17 na mawakili 15. Lakini Mwenyezi Mungu alinipa fahamu, nikaendelea mpaka nikakabidhi makao makuu. Ilikuwa ni mtihani kwangu kwa kweli, nikiwa na watoto bado wadogo na kutwa niko mahakamani. Lakini bahati nikawa nalindwa mwaka mzima mpaka tukafanikisha ile kuwapeleka mahakamani. Hii story ndefu.
Lakini nilipata uzoefu.
Ilikuwa kesi ya namna gani hii?
Walitaka kumpindua, waliajiri wakina Hans Poppe hawa, wanajeshi na raia, ili wampindue Mwalimu. Na kweli ikaja vile vile mahakamani. Na mimi kuona mwanamke, DPP alikuwa marehemu Masaba, DCI alikuwa Lemomo. Wakasema tumeombwa mama tumkabidhi kesi aendelee nayo. Basi sikuweza kukataa. Na kweli na Jaji Masanje ndio nilikuwa naye mpaka tukamaliza. Mimi nikashukuru pia waliposema mama, sasa unaonaje? Nikamwambia naomba nipumzike mahakamani. Nimepata misukosuko mingi, lakini Mungu kanusuru mpaka sasa nikaenda kwenye utawala.
Tukumbushe kidogo hukumu ile ya uhaini ilikuwaje?
Walifungwa, hawakunyongwa. Walifungwa. Alafu wengine wakaanza kufa mapema. Kwa mfano Magii alianza kufa. Popu sio mwenye malori yake sasa hivi. Baba yake alikufa kwenye vita ya Idi Amin. Walimchukua kama mtu wanasema ni Mwarabu. Yule chotara wa Kigiriki kutoka Iringa.
Ndio.
Basi wakamuua, wakambeba. Hawa ndio watoto wake. Wawili wote wakaingia jeshini. Sasa wote wakaingia kwenye kesi ya uhaini. Lakini baadaye rais akaona afadhali awasamehe.
Walisamehewa kumbe.
Basi sio kusamehewa, walienda jela, lakini baadaye wakawa wanasamehewa wanatoka.
Haya, ni Mama Tatu Ntimizi huyo ndiye tuko naye, na hiyo ni historia yake fupi. Sina shaka sasa utakuwa umejua ni mtu wa namna gani ambaye leo hii tunazungumza naye katika kipindi hiki cha Zumari. Mama Tatu Ntimizi, tumeona umekuwa askari polisi, uliibukia kwenye siasa. Unazungumziaje maisha ya uaskari kwanza, kabla hatujaja kudumu sasa kwenye jambo zima la siasa?
Ni kweli kazi ya askari ni kujitolea, ina mitihani mingi, lakini mimi bahati nzuri baada ya kumaliza masomo kidogo ya sheria, uongozi ukaamua nikawe kiongozi mkuu wa waendesha mashtaka mahakama ya Kisutu.
Ndio.
Nilianza Kivukoni mwaka mmoja, mume wangu akapata transfer kwenda Moshi kuwa RTO. Mimi nikaenda kuendesha kesi mahakama ya Moshi miaka miwili. Niliporudi wakasema niende Kisutu nikawe mkuu wa waendesha mashtaka pale Kisutu. Kwa hiyo jumla ikawa na miaka 10. Ni mitihani niliyoipata zaidi kwenye kesi. Kuna mtu unajua kabisa kwamba hapa kakosa, lakini mawakili nao wako pale. Sasa kuhakikisha kwamba mtu amepata hatia au kaachiwa, yataka uadilifu. Nilijitahidi sana kuwa adilifu katika kazi hiyo, mpaka kuja kupata hicho cheo baadaye. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Aha.
Lakini nilikuwa naendesha mashtaka chini ya 25
Kwa muda gani?
kwa miaka hiyo 10.
Kwa miaka 10 hiyo.
Na vyeo vingi nimepatia mpaka senior superintendent niko pale. Kuanzia ASP mpaka senior superintendent naendesha kazi hiyo mahakamani. Kesi mbalimbali za mauaji, za ubakaji, za wizi. Basi ilitaka kweli mtu utumie busara zaidi kuliko kufahamiana. Na wengi wananifahamu. Wakisikia jina hili, tutakwenda kwa mama akatusaidie. Lakini naambia jamani, nani, sheria ni msumeno. Niachieni nifanye kazi yangu. Hicho ndicho labda kidogo kilikuwa kinanikwaza, kwa sababu anakuja pengine ndugu yako, huna namna. Lakini nilijitahidi kumwomba Mwenyezi Mungu wangu.
Naam, ilikuwa rahisi kiasi gani kuacha kazi ya jeshi la polisi na kuwa mwanasiasa, hali ya kuwa tunaona namna ambavyo ulivyokuwa ukifanya kazi hasa mpaka kufikia hatua ya kutunukiwa cheo cha kamishna wa jeshi?
Lakini na mwalimu pia kwenye chama aliponiteua kwa mjumbe wa NEC, nikajua pengine pia naweza nikasaidia sana kwenye Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo mwalimu alikuona tuseme kwamba una kitu fulani kwenye siasa.
Aliniona kizota. Niligombea kupitia mkoa wa majeshi, nikaambiwa nimeshindwa. Watu kwenye kikao wakazomea. Siku ya pili yake naambiwa nirudi, nilikuwa nimeondoka. Naambiwa nirudi nikamuone mwalimu. Nikarudishwa nikiwa Morogoro. Kufika nikafikia Dodoma hoteli asubuhi, naambiwa nenda karipoti kwa mwalimu. Nakwenda kwa mwalimu, sema Tatu, nimekuteua kwa mjumbe neki, nenda kwenye ukumbi. Mimi mwenyewe pale nilipata butwaha. Naingia ukumbini wananishangilia kweli kweli. Nikamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, riziki mantashala.
Ni kweli. Riski mantashala. Safi sana. Iko hivyo. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Zumari, tunaona namna ambavyo umeingia sasa kwenye siasa na namna ambavyo pengine mwalimu alikuona na kusema hapana, Tatu ana kitu na atafanya kwa ajili ya taifa letu. Umekuwa mbunge na waziri, tuambie basi japo tamu na machungu ya nafasi hizo,
Chungu niloipata kwenye Wizara ya Afya, kwa sababu wabunge wengi walikuwa madaktari na mimi sikuwa nafanya udaktari. Kwa hiyo maswali yote unajibu wewe naibu. Sasa walitegemea kwamba nitashindwa kuwa najibu maswali, lakini kijibu wanasimama msururu kwamba kuniuliza technical questions, nazijibu. Walikuwa wanashangaa.
uliwezaje?
Jitihada
Hali ya kuwa wewe mwanasheria lakini unayajibu maswali ya tekniki ya afya.
haishindi kudra.
Kweli.
Ndio jibu langu.
Jitihada zipi ulizokuwa ukifanya? Nauliza hivi mama, kwa sababu tunao viongozi hivi sasa katika wizara hizo, yawezekana wakapata mbinu fulani muhimu zikasaidia katika nafasi zao za uongozi.
Huwezi kwenda kuwa unajibu swali.
Ndio.
Kwanza maswali yote yakija wizarani, mnakaa kikao cha wataalamu, wanaanza kuona hili linafaa kujibiwa au halifai. Mnashirikiana pamoja na waziri wote, basi wanakupa filazi zao. Baadaye we mwenyewe sasa unaona hapa nitajibu vipi. Na cha muhimu yale maswali ya nyongeza watakuletea ambayo hukutayarishwa. Umetayarishwa yale unayosoma, lakini yale unayojibu moja kwa moja ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo utumie akili yako na busara na uzoefu wa kazi ulionayo. Kwa hiyo nilikuwa najibu, hakuna swali lililonishinda kujibu. Ingawa walikuwa madaktari wananiuliza, wengi walikuwa madaktari wananiuliza kuona kwamba je, naweza, lakini Mwenyezi Mungu aliniwezesha.
Okay.
Wakawa wanaridhika na majibu yangu.
Sawa sawa, jicho la mwalimu nathubutu kusema tena halikukosea. Kabisa kabisa. Tukumbushe tena hapa, umekuwa mbunge wa jimbo la Igalula kule Tabora, lakini huwezi kuwa waziri bila kupata hii nafasi ya ubunge.
Naam. Na kweli.
Ni matarajio yako siku moja utakuja kupata nafasi ya naibu waziri? Na ilipotokea siku hiyo ilikuwaje?
Tena nilishangaa kwa sababu nikasema kwamba background yangu kuwa waziri sikuwa nategemea. Huwezi kutegemea kupata waziri, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anakutunukia, lakini inapokuja lazima ukubali. Na mimi rais aliposema kwamba Tatu aje katika Wizara ya Afya, siku 6 nilikuja nikaapa na nikakabidhiwa. Sasa kukabidhiwa, kufika kwa Dr. Chiduo akasema, mama, umekuja kunisaidia mimi mtu mzima na kutegemea busara zako na uwezo wako usaidie hii wizara. Kwa hiyo katika Wizara ya Afya ndio nilitembea sana katika ulimwengu. Mara niko Amerika, mara niko Pakistani, mara niko India, mara niko Ujerumani. Yaani nazunguka. Mara ya mwisho nimekwenda India, rais aliposema kwamba tumechoka kuwapeleka wagonjwa Ujerumani, South Africa, gharama imezidi, tutafute hospitali ambazo tutapata unafuu wa wagonjwa wetu. Lakini rais kaongea na rais wa India, kasa njoni na wataalamu. Kwa hiyo nikaenda mimi na wataalamu kwa muda karibuni miezi karibu siku 19. Tumezunguka India katika hospitali mbalimbali.
Lakini sikuenda peke yangu bila wataalamu. Kwa hiyo wataalamu wale tunakwenda hospitali hii, tunakwenda hospitali hii, tunakwenda hospitali hii. Basi siku tunamaliza na ripoti tumeandika kwamba afadhali India gharama zake, tukawa tuna fax tunaleta huku. Kwa hiyo waziri anapeleka kwa rais, wakakubali kwamba tukubali hiyo. Siku namaliza ndio mwalimu anafariki.
Maskini.
Tukaletewa simu kwamba mawaziri wote walioko nje warudi haraka iwezekanavyo kwa kumzika mwalimu. Kwa kweli mimi ilinigusa sana kama babangu, kwa sababu nimekuwa kama nimelelewa, ingawa sikulelewa katika Ikulu, lakini Ikulu nilikuwa naijua kwa kazi ambazo ndo nazifanya huku na huku. Kwa hiyo kwa kweli nilisema kwa kweli ni muhimu niende. Kwa hiyo ndege ikatafutwa haraka, nipate tiketi na wataalamu wangu turudi. Tukarudi kwenda kumzika mwalimu. Lakini ikawa na ripoti nzuri kwamba rais na kabineti ikakubali kwamba sasa tuanze kupeleka wagonjwa wetu India.
India.
Na mimi mmoja wapo nilikwenda kupasuliwa magoti. Nilikuwa na matatizo ya magoti.
Pole sana, pole sana. Hiyo ni tamu na chungu katika wizara ya afya.
Ya afya ni kweli.
Kwenye ardhi tamu na chungu ikoje
Ilikuwa tamu kwa sababu si walaumu sana watendaji. Lakini kwa kweli tulikuwa tuna shida ya watendaji kufanya double allocation ya viwanja. Ukienda unakuta mtu mwingine kapewa, mwingine kapewa, mwingine kapewa kiwanja kile kile. Sasa kwa kweli nilizunguka kwenda South Africa, nimekwenda West Africa, nimekwenda Kenya. Yaani unakwenda kutafuta wenzako wanafanya nini, na mimi nije nimsaidie waziri wangu, nimpe ushauri. Lakini kwa kweli binadamu si rahisi kumfanya akubali yale yanayotakiwa. Na hii ni hulka ya binadamu.
ya binadamu?
Ilikuwa ni kazi kweli, mpaka nani waziri Cheo akasema, mwanangu nisaidie tu kwa sababu ripoti inakuja hivi, nyingine inakuja hivi. Basi nilikuwa najitahidi, na katibu mkuu sijaona. National Housing naye ndio ilikuwa moja kwa moja kwa naibu waziri. Nako pia utakuta matatizo mpaka unashindwa hata jinsi ya kusema. Anapewa huyu, mara kapewa huyu, mara kanyang'anywa huyu, mara kapewa huyu. Lakini tulienda hivyo hivyo tunaelimishana, lakini binadamu elimu haishi. Unamwelimisha hili, pengine mafikira yake anaweza kufanya jambo lingine. Baada ya muda anakuta ile ile mlolimaliza, kumbe linakuja lingine tena. Lakini ndio maisha mpaka leo. Serikali bado matatizo ni yale yale ya ardhi. Lakini inshallah naamini kwamba katika mwenendo wanaoenda wanaweza wakajaliwa, lakini hayamaliziki. Matatizo ya ardhi mwanangu hayamaliziki, kwa sababu ujanja ni mwingi na ukweli sio mwingi sana ukweli.
Haya, maliziki.
Unakuta watu wanatumia nafasi zao, wanatumia uwezo wao, wanatumia ujanja wao, lakini ndivyo tunavyokwenda. Hapa si yetu tu, lakini ulimwengu wote ni hivyo hivyo.
Inasemekana wakati upo bungeni au kama itakuwa tofauti utaturekebisha, kwamba ulikuwa ni miongoni mwa waliopigania kupatikana kwa jimbo la Igalula. Ilikuwaje?
Hili jimbo halikuwepo. Jimbo hili lilikuwa na jimbo moja kutoka Sikonge, wilaya ya Sikonge mpaka Igalula inayopakana na Nzega, eneo inapakana na Igunga, eneo inapakana na Itigi, inapakana na Iramba.
Naam.
Sasa kwa akili ya kawaida, mbunge alikuwa anatoka Sikonge, akipata ubunge wake harudi tena mpaka miaka 5. Kwanza usafiri, njia, jimbo la Igalula pori ni kubwa kuliko watu, na ndio maana wafugaji wengi kutoka Manyara, Arusha wakaja wakakaa na Singida. Utakuta mpakani mwa Iramba na Igalula kuna kabila 17 za wafugaji.
Ndio.
Kwa hata nilipokwenda kuomba kura inabidi utafute lugha gani niombe ili wanielewe. Sasa mimi kwa sababu nilikuwa mbunge wa viti maalum,
Lugha gani?
Nikawa naanza kulobulobu. Lobbying nikawa ya kawaida katika siasa.
Katika siasa muhimu.
Sema jamani, hili jimbo la Igalula mbona kubwa sana? Jimbo la Sikonge. Kuna uwezekano wa kulikata hii Igalula ikaja peke yake huku kaskazini na Sikonge ikabaki kusini. Wale watu wa Sikonge anapakana na Kitunda, anapakana na Chunya. Hivi kweli huyu mbunge mtamtendea haki kuja kumaliza matatizo ya huku? Ndio maana haji mara mbili nani alikuwa haji. Kwa hiyo mimi nikaanza, kwa sababu katika system nilikuwa nimo na nitembea hapa natembea hapa natembea hapa, ona wengi walinifahamu nipo kama Kisutu. Ah, yule mama, yule mama. Sasa nikaanza kujenga hoja kisheria. Nikamwona mwanasheria, naona hivi, niwaona hawa, naona hawa, uongozi wote, mpaka nikajenga hoja kwamba naomba hili jimbo likatwe. Wakaniambia jimbo la Igalula lina watu wachache. Nikamwambia qualifications ya jimbo kuna mambo mawili matatu. Moja, eneo. Pili, watu. Pili, mawasiliano. Hili jimbo halina watu wengi lakini ni kubwa. Kwa moja ya vigezo ya kuwa jimbo. Kwa hiyo mimi nitashangaa mkiniambia kwamba haliwezi kuwa jimbo kwa sababu halina watu. Hao waliopo. Nikamwambia hao watu wapo lakini ni wachache.
Na
Lakini eneo kubwa. Basi kisheria wakaenda karibuni miezi 6, waziri mkuu wakati huo mzee Malecela kaondoka, akawa Msuya. Msuya akaniambia, mtatu na wewe mpiganaji. Yaani umeingia jimboni kwa kutafuta jimbo kama kiutani nitania.
Mzee Cleopa huyo.
Ehe, lakini nikamwambia, je, presentation yangu umeionaje? Akasema kweli. Haya, mwanasheria asema kweli. Kwa hiyo akasema kwamba tufanye sasa maandalizi ya sheria tupate jimbo.
Lakini wakati huo nakumbuka uliwaletea mpaka dalili za kwamba Mwalimu alipita hapa.
Hiyo ilikuwa kwa jina. Baada ya kukubali ile jimbo litaitwaje?
Ndio.
Ndio akamwambia hili jimbo naomba liwe Igalula. Igalula mbona mahali padogo? Nikamwambia sio padogo, pana history yake. Na naomba hiyo history ndio mlienzi hili jimbo. History gani?
Ndio.
Na nikamwambia mimi sikuwepo lakini kwa mdogo, ila history kwa sababu nimezaliwa pale.
Nilitaka nikuulize hilo, na mbona umelipigania sana hili? Una mahusiano nalo gani jimbo hili la Igalula?
Nimezaliwa pale pale. Baba yangu alikuwa mmoja wa wafugaji wazuri sana pale.
Safi sana.
Basi nikamwambia wakati ule mimi bado mdogo, hata sijui yaliyokuwa yanafanyika. Lakini katika history Mwalimu anakuja kuomba kura 3 Tabora. Anapanda treni. Wazungu hawataki afike Tabora. Lakini akawa kule kwenye treni inavyosemekana anajificha mara yuko hapa yuko hapa. Lakini kumbe akakuta Igalula Bantustan wakati ule vijana ambao wanaitwa sasa vijana wa CCM, wanawake na wanaume msimama. Basi alipoanza kuwapungia mkono sasa imepiga honi treni kwamba inasimama Igalula. Basi pale pale walipomuona shuka, wakamteremsha, wakamkimbiza. Treni hawezi kuambia kwamba simama, wana ratiba zao. Basi treni inaondoka, yeye wakamchukua mpaka penye msikiti, kwenye treni mpaka pale kwenye msikiti.
Wamemshusha kwenye treni.
Akasema sasa wewe Bagamoyo ulipelekwa msikitini kwenda kuombewa, tawadha hapa uombewe, utakula, utapelekwa Tabora.
Na kufunga alifunga.
Namwambia mzee Msuya, naambia sasa hapo talala kama ni msikitini wowote pale, lakini utahudumiwa na saa 11 baskeli zipo, utapelekwa Tabora.
Ndio.
Sasa hii historia ya muioni kuenzi Igalula, kwa kuna haki ya kuenzi Igalula. Basi walicheka wakasema, huyu mama wewe ulikuwa umezaliwa? Nikamwambia nakumbuka nilikuwa nimezaliwa, lakini hii historia nimeambiwa na wazee wangu. Kama mnaongopa, yuko mama mmoja ambaye yuko hai mpaka sasa, anaitwa Biti Mwalimu, mume wake ndio alikuwa architect wa mambo haya.
Okay.
Wakasema yeye kweli. Walipofanya mawasiliano wakasema kweli Biti Mwalimu ndio alikuwa mmoja wa wapishi, halafu na mama mmoja anaitwa Sadaka ndio alikuwa Bantustani na grupu lake. Wote wakasema kweli Mwalimu hapa na msikiti ndio huu. Kwa hiyo ikawa rahisi kukubali jambo.
Haya ni Mama Tatu Ntimizi huyo, kama tulivyosikia na kuona namna ambavyo Alipambana kuweza kupigania jimbo hili muhimu kabisa ambalo leo lipo katika historia, na kwa wale ambao walikuwa wakilisikia tu basi wajue ya kwamba jimbo hili kuna watu walilipigania ili kuweza kufikia hatua ambayo imefikiwa katika maisha yetu hii leo. Tunaendelea. Naam. Mama Tatu Ntimizi, tunaona namna ambavyo ulivyokuwa ukipambana na namna ambavyo Mungu alikuwa akikusimamia na kuweza kuyatimiliza yale matakwa ambayo ulikuwa ukiyahitaji, lakini kwa nguvu za hoja.
Naam. Alhamdulillah. Naam. Naam.
Umeitaja kura tatu hapa na Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa akielekea Tabora.
Mwalimu. Naam. Tabora.
Ilikuwa ni nini hii kura tatu?
Hii kura tatu sijui walianzaanzaje, lakini sijui kwa nini waliamua kwanza Tabora. Mwalimu anafahamu kwa sababu mwalimu amesomea huko Pugu mpaka huko Tabora na akawa mwalimu kule kule Tabora mpaka kurudi Pugu tena. Kwa hiyo nafikiri Tabora alikuwa bado anayo katika kumbukumbu yake kwamba katika mafanikio yake mojawapo Tabora. Sasa alipokuwa naomba uhuru na kuambia wale wazungu kwamba mimi nitahitaji wote tuwemo katika serikali, Mswahili Mwafrika awepo, Muhindi awepo na mzungu awepo, mimi naomba mnikubalie hilo. Sasa wanabishana bishana huku, lakini baadaye akasema haya mambo nikayafanyie Tabora. Ndio maana ya Mwalimu kuja Tabora na kuteremsha Igalula. Na bado kuna mnara pale sokoni alipokuwa anazindua hiyo kura tatu. Na alipokubaliwa hiyo kura tatu, basi watu wa Tabora kwa hiyo walifurahi kwamba angalau tukio moja kubwa la chama limefanyika Tabora.
Na mnara wa kura tatu mpaka leo upo.
Na mnara upo, ya chipu yake nani picha yake iko sokoni pale.
Ndio. Asante sana. Baada ya vijana wa Bantustan
Oh, maskini.
kumsimamisha Mwalimu, kumpeleka msikitini, walimpeleka vipi Tabora hali ya kuwa treni liliwaacha
Baskeli. Walimpeleka kwa baskeli kwenda Tabora.
Kutoka Igalula kwenda Tabora mjini. Vizuri sana, tumeipata historia hiyo. Tukumbushe sasa mama, ni alama gani umeacha wakati ukiwa mbunge na naibu waziri katika wizara zote hizi ambazo ukikumbuka unasema ya katika ubunge kuna 1 2 3 na katika uwaziri kuna haya na haya na haya?
Mimi nafikiri kwanza nianze kwenye chama.
Ndio.
Kwenye chama mpaka leo kwa kweli wananikumbuka. Hawajanidharau kwenye chama.
Chama cha Mapinduzi.
Nifike popote pale asema mama, chaguo la Mwalimu alimteua kwa mjumbe wa NEC. Alafu nikagombea na nikapata pia nikiwa naibu waziri wa afya. Nikapata kura nyingi sana kupitia UWT.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye chama kwa kweli nilijitahidi kufanya niliyoweza kuyafanya. Na kwenye waskari, nikupe na history. Kwenye mstari mpaka sasa hivi. Siku moja nikamwambia Maita nilipokuwa waziri, alikuja kule kusikiliza hotuba yao. Aliponiona, we mguu sawa, nikamwambia we mimi senior kwako. Napata assistant commissioner, wewe ulikuwa senior superintendent. Wewe piga saluti. Sio ya waziri tu, unapiga saluti kwa afande wako.
Ndio.
Basi walicheka askari sana. Akasema sisi askari senior number ni senior number wako. Hata kifa bado ni senior number wako. Mpaka leo bado naheshimika.
Naam.
Kila mahali ninapokwenda afande. Kwa hiyo hata kina Siru hao walikuwa juniors kwangu.
Ndio.
Nani huyu Mwema alikuwa junior kwangu.
Ndio.
Kwa kweli nilipata bahati ya kupata vyeo mapema kutokana na masomo huko kwa kwenda huko na huko, basi na kazi nilikuwa nazifanya. Lakini nashukuru mpaka leo jeshi la polisi bado linaniheshimu.
Okay.
Na kunipa heshima yangu, sijakwama mahali popote ninapopata nahitaji msaada wa lazima. Lakini sijipendekezi kwamba nimekuja hapa kutafuta nini, huwa na wasalimia tu basi kama kuna lazima. Pale pwani ninapo shamba langu pale, nikienda kwa RPC pale ananiheshimu.
Ndio.
Anaheshimu afande kafika. Una msaada? Nikamwambia hapa. Ulinzi kule kwako? Nikamwambia sina matatizo, nitawapigia simu.
Kwa kweli nashukuru, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajalie, bado wananiheshimu sana polisi. Hata kwenye wizara ya afya, nikifika juzi chanjo nimefika pale grupu nakuta watu walivyojaa. Sasa niposema jamani ni chanjo sijui wapi, niende Hindu Mandal sijui, kufika pale, mama simama simama simama. Nikamwambia wanangu, hebu nisikilize kwanza, mimi mtu mzima, watu wazima ndio tunaochanja. Unaitwa nani? Naomba Tatu Ntimizi. Nani? Tatu Ntimizi. Ah, hebu subiri. Akaenda huko ndani, kaja nikaburuzwa moja kwa moja mpaka kule. Waziri wenu, waziri wenu wa zamani huyo, waziri wenu. Nikafika pale maskini, alhamdulillah, nikajaza pale. Ah, waziri kafi. Bado wananiheshimu. Ardhi kwa kweli mpaka sasa bado wananiheshimu.
Okay.
Dodoma mpaka leo naitwa mkuu wa wilaya Dodoma. Kwa hiyo nimejitahidi kuishi sana na watu. Ingawa sijisifu, lakini ndio hali halisi iliyopo. Hakuna sehemu nilofika nilipokuwa mtumishi wakanisahau, hapana. Sijaomba cha chochote, lakini wananiheshimu.
Sawa sawa. Alama gani nyingine unakumbuka katika waziri ambazo wakati wako uliweza kufanya, unasema Tatu Ntimizi nilifanya hili katika maisha yangu nilipokuwa waziri?
Katika waziri huna jambo specific, lakini mnafanya kwa pamoja.
Naam.
Nilikuwa na ushirikiano nao sana, hata makamishna nilipokuwa wizara ya ardhi. Nikifika mahali kwenye mikutano tunaambia jamani, mimi si mtaalamu lakini sheria naijua. Naomba tuende hivi. Kwa kweli walikuwa wananiheshimu na kunisikiliza. Kila nachotoa ushauri kote, hata afya.
Ndio.
Ingawa sikuwa mwana afya. Kwa hiyo na kumbukumbu sana kwamba heshima niliyoipata na kazi nilizofanya pale bado wananikumbuka. Mama maskini, mama yetu, mama yetu. Sasa ila mama yetu, nimekwenda Tabora kwenye ofisi ya ardhi. Nipo jamani niwasalimie watoto. Sasa pale huo nani? Unaitwa nani? Nikamwambia naomba nimuone manager. Una shida? Nikamwambia wewe hebu nione kama yupo. Aliposikia mimi akanikaribisha haraka haraka, akawaita wafanyakazi wote. Yaani muone jamani, nani alikuwa waziri wetu ardhi. Yaani wakafurahi kuniona.
Naam.
Sasa naona hiyo ni moja hazina ambayo nimeacha katika wizara nilizofanya kazi. Yeah.
Vizuri sana.
Katika maeneo yote ninafanya kazi kwa kweli. Kama nilivyokuambia naweza kwenda pale Dodoma. Nikamwambia mama yetu unataka mchele? Nikamwambia hapa mpeni kilo 10 ataleta tu siku yoyote. Kwa mahusiano ambayo nilikaa nayo. Sio ananipa bure.
Ulikuwa naye.
Naambia leo sina hela, ataleta tu huyo. Basi lile limewapa raha Dodoma mpaka leo nikiingia pale.
Ndio.
Kwa kweli wananithamini. Mkuu wetu wa wilaya. Nashukuru. Hiyo peke yake inanipa raha.
Safi sana.
Ndio maana nikaona sasa ngoja nitimize mambo haya, kama Mungu kanijalia niende hija.
Okay.
Kwa hiyo nilipokuwa naibu waziri wa ardhi, kipindi changu cha mwisho mwaka sema mwaka na 4 ule, nikaona niende hija, nikaenda hija. Kwa hiyo namaliza kazi, nikasema sasa nirudi kwa Mwenyezi Mungu wangu.
Kwa hiyo mwaka 94 Mungu akakupeleka, akakuita, wanasema hija.
Hapo sasa.
Vizuri sana, vizuri sana.
Alhamdulillah.
Bila shaka ulikwenda hija ukiwa waziri.
Waziri, naibu waziri wa ardhi.
Ulifanikiwa kwenda peke yako au uliwavuta vuta na wenzako wengine, na ilikuwaje?
Sasa kama ulijua kwanza kabla sijaenda nikawa naambia wanawake. Naambia wanawake sasa hivi tunapata riziki halali. Twendeni. Na wewe tatu bwana, tatu. Nikamwambia jamani nawaomba. Nilipokwenda hija niliporudi nikaanza kuendelea kushawishi ndani ya bunge. Na kweli wakina Maita hawa. Akasema jamani tatu tunamsikia anavyosema. Jamani twende. Na kweli walikwenda hija. Huyu nani mkuu wa mkoa wa Tabora. Nani Buriani. Tulikuwa naye bungeni. Nikaona kama wanne watano wakaenda hija.
Hongera sana.
Nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu aniitika wito wangu.
Naam, asante sana. Na thubutu sasa kusema ni hajati huyo Tatu Ntimizi ambaye tunazungumza naye katika siku hii ya leo.
Mungu alimuita akaenda kuhiji nyumba tukufu kule Maka, na leo hii tumeweza kusikia hilo kutoka katika kinywa chake.
Alhamdulillah.
Hongera sana.
Amina inshallah.
Na mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba Hajat Tatu Ntimizi yeye alikuwa naibu waziri wa zamani katika Wizara ya Ardhi pamoja na Wizara ya Afya, lakini pia vile vile ni mbunge wa jimbo la Igalula kule Tabora, na alikuwa askari wa kwanza kabisa kamishna kuingia bungeni kupitia jimbo hilo la Igalula. Tunaendelea kubaki naye kwa mazungumzo haya na yale katika kipindi hiki cha Zumari.
Na mkuu wa wilaya Dodoma.
Ametukumbusha pia mkuu wa wilaya ya Dodoma na mengineyo mengi ambaye aliweza kuhudumu kwayo katika nafasi mbalimbali za uongozi. Tuambie sasa mama, ule mtazamo wako juu ya wanawake na uongozi, changamoto pamoja na matatizo yao. Tunafahamu wewe ni mwanamke, kwa uzoefu ambao umepitia, ni changamoto gani ambazo wanawake wanakutana nazo na nini matatizo yao? Naam.
Changamoto, wanaume wachache hawaamini kwamba mwanamke anaweza kuongoza. Mfano ulikuwa kwangu nilipokuwa nagombea ubunge. Lipumba katoka Tabora, tuna wilaya nani mkoa wilaya yetu moja, lakini alikuwa ananichambua kuweza kwamba mwanamke huyu hafai.
Ndio.
Tangu lini mwanamke akawa mbunge ndani ya jimbo?
Mambo ya siasa hayo.
Mambo ya siasa. Akaja Mrema anasema kwamba huyu mimi nilikuwa waziri wake, amefunga sana watu huyu, atawafunga jimbo la Igalula, msimpe.
Ndio.
Hayo niliyapata mimi mwenyewe. Sasa vijana wangu wa CCM, mama nikamwambia tulieni, I'm a soldier, I'll fight.
Wow.
Ndio neno nilikuwa nawaambia. Basi vijana wanahamanika kweli kweli, naambia hapana, I'll fight. Na kweli nikisimama, ilikuwa kazi hukuweko, malaika wako alikuwepo. Basi na kweli nikashinda hoja zao zote, lakini nikamwambia msisikilize maneno yao, njoni Dar es Salaam Ikulu tukikutana hawana habari hiyo. Ada tatu da tatu Lipumba huyo. Ala, mbona ulikuwa unanitukana kule? Kwa hiyo ina siasa kwa mwanamke ina matatizo.
Ndio.
Lakini pia lazima ugain self confidence. Ukisema kwamba mbona tukanwa, uwezi. Mimi nilisema mimi watukane wafanyeje, lakini I'll fight for it. Sasa wachache wenye hilo anaanza kukata tamaa mapema. Mimi bado nawasihi wasiendelee kukata tamaa, ila wawe wa kweli consciously, wawe wa kweli na hayo wanayosema, wawe wa kweli wanachokifanya. Hatutaki kushindana na wanaume, lakini fight for your own, uonyeshe ability yako. Useme kwamba hapa atanisema, hapana. Hakuna mtu asokosea. You are human. Error is common. Sasa ukisema kwamba hii sijui nitakosea, hilo ndio labda linaweza litatufisha, lakini waendelee kupigana. Sisi tulipiganaje tukakubali vipi kuingia kwenye majimbo? Niliwaconvince wengi wakaa kwenye majimbo. Mama Anna Makinda moja hapo. Mama Ana Abdalla moja hapo. Mama Mongella moja hapo. Mama Mongella tulifanya tuligombea ubunge viti maalum. Lakini mimi nikaenda kwenye jimbo nikawa na convince mle, kama nilivyokuwa na convince watu kwenda kuhiji, hata hiyo jamani, wanawake tuende kwenye majimbo, let's fight with the people. Anna Makinda alitukana kweli kweli kwenye nani, lakini she won. Kwa hiyo wewe ingia uone uhondo wa ngoma, ingia ucheze. Ndio hilo neno langu lilokuwa na mpaka sasa bado hilo. Naambia wasiogope. Kuna wengine kweli hawaendi na ethics, lakini leta tuendelee kuwasaidia. Tusiwabeze mbele ya wanaume tena au mbele ya wanawake wenzetu. Huyu kaingizwa tu. Hapana, tuache ile. Sio kusaidiana, tuambizane ule ukweli, sio kumsaidia. Kwani umsaidie? Umwambie, Pros and cons, umwambie bwana, hili usiende hivi, nenda usiende hivi. Hasa wachache wenye kuweza kumwambia mwanamke mwenzao hilo. Lakini mimi bado na argue, tulioko nje tuna uzoefu huo. Kama wakitutaka tuwape historia sisi tulifight vipi, Tuko tayari kuwasaidia. Wasipokuja mimi siwatafuti. Siwatafuti kwa kweli. Lakini hawajui kwamba tulikuwemo na tuliyofanya hawayaoni au hawakuyasikia. Sasa waendelee na ari hiyo kwamba huyu aliweza, hebu na mimi niendelee, nitaweza. Sio najaribu. Mimi nilijaribu, sikujaribu, nilisema nakwenda. Nikamwambia mzee Mwinyi, nikamwambia mimi nikikosa uaskari nitakuwa sina. Mungu ndio kaniandikia riziki, lakini nakwenda kwenye jimbo. Mwinyi alikuwa very uncomfortable na mimi kwa kwenda jimboni. Kasa mwanangu, ungekuwa GP wa kwanza mwanamke. Kwa nini? Nikamwambia hapana, wacha niende, labda Mungu anitia huko. Sasa ile uende na wewe mwenyewe kwamba utakwenda kupigania nafasi hiyo kwa lillahi taala, lakini sio kwenda kwa sababu kutaka riziki, kutaka mapambo, kwani nimekuwa waziri au nimekuwa mbunge.
Naam.
Hapana. Nenda kwa uwezo wako na kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba nakwenda kupigania hii, ukikosa sio riziki yako.
Hapo hapo tu kwa kujazia, je, vipi kizazi cha sasa cha wanawake kinaweza kusonga mbele na kuacha athari njema kwa jamii licha ya vikwazo vya hapa na pale?
Ndio maana narudia kusema kwamba waende kwa kujiamini. Kama kweli kiongozi kawateua kushika nafasi, wasiende kama wanawake, waende kama kiongozi. Kwa mimi ni mwanamke lakini nimechaguliwa kama kiongozi, wacha niende. Ilikuwaje mimi mwalimu akaniamini kwenye kesi ya uhaini kwamba mwacheni mama aendeshe hii kesi? Na mimi pale nikaonyesha nani uadilifu wangu. Mawakili 15 wanasimama kupinga hayo nilizungumza, lakini Jaji Masai ananiambia, do you have any reply? Nikamwambia yes, ona. Nasimama kujibu moja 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 moja, mpaka akataka kuja kuniua Kurasini kule. Nani majambazi 9 wakavamia nyumba yetu, ndio nikaokolewa na mume wangu na watoto, ndio nikaenda nalindwa na field force kwenda kuchukua faili kwa DPP na kwenda na escort ya mbwa mafarasi na kuja bungeni. Natoka hapo nalindwa tena pale. Hiyo ujenge self confidence. Halafu usiwe na malengo sijui itakuwaje. Hapana, ufanye sijui. Sema I will do it. Na kweli Mungu anakusaidia. Kama una dhati ya lillahi taala kufanya, kwa nini Mungu asikupe? Kama ukupa sio riziki yako.
Kwa kipindi kirefu umekuwa ukiongoza kama mbunge, lakini kama waziri katika wizara zote mbili, kama naibu waziri chini ya uongozi wa hayati Mzee Benjamin William Mkapa.
Naam.
Alikuwa mtu wa namna gani?
Mkapa alikuwa ni mtu ambaye anapenda, alikuwa selective katika appointments. Lakini akikuchagua anaamini hafuatifuati, anaamini ulioelekezwa kufanya uyafanye. Alikuwa hataki kupangua pangua, aone kama umeshindwa atakuita. Kwa nini hili aliendi? Lakini kwa kweli kwa mimi tukienda kwenye, kama waziri wangu akaenda kwenye cabinet, nikienda kwenye cabinet kuna jambo la kueleza, utaeleza kwa ufanisi, anakusikiliza vizuri sana. Kama ana comment atakaa na wataalamu wake, hili jibu kajibuje, halafu analifanyia kazi. Lakini hawezi kumsulubisha waziri pale. Kwa kweli mimi nimekaa katika miaka yote, hakuna siku ambayo waziri wangu wala mimi katika wizara zote kwamba tumeitwa hapa tumekosea.
Ndio.
Hamna. Ila alisifu sana ili nilokwenda India, kwenda kupambana na madaktari na hospitali mbalimbali mpaka nikapata hiyo, wakarecommend kwamba afadhali tuende huko India.
Haja tumechanjwa,
Nimechanjwa.
hali yako ikoje?
Alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Shwari. Ukiamua kuchanjwa nenda kachanjwe. Usiongeze chumvi wala sukari. Wewe chanja kwa lwako. Lakini usianze tena, oh, hii vipi, hii vipi. Tuachie wanaosema. Lakini mimi nikasema nimekuwa kiongozi. Halafu ni wa kwanza kusema kwamba mimi sichanjwi. Hapana. Niliapa, nikashika katiba, na ile mpaka leo unaweza kushtakiwa kama unakwenda nje ya yale ulioapa wakati ukiwa waziri.
Hajat Tatu Ntimizi, umeyafanya mengi ambayo kibinadamu kama mwalimu alivyokuona, sina shaka na wewe una watoto. Je, wapo ambao wamefata nyayo zako?
Wanawake hakuna hata mmoja,
Ndio.
lakini wanaume Saidi Rashid Ntimizi akawa mwenyekiti wa vijana mkoa wa Dar es Salaam. Walikuwa na kina Amos Makala.
Makala, okay. Ndio.
Alafu baadaye Musa Ntimizi akaacha kazi yake IPP akanifuata Igalula, akawa mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Uyui.
Safi.
Baada ya hapo akawa mbunge wa jimbo la Igalula nililokuweko mimi.
Ala. Safi sana.
Na sasa najiandaa tena, Mungu akijalia.
Ndio.
Basi ndio hao.
Okay.
Msichana alikuwa anapenda sana mambo ya yule mdogo wangu, mtoto wangu wa mwisho. Lakini sasa naona kazi zake chuo kikuu pale, yeye ni secretary chuo kikuu Huria, zikambana.
Okay.
Lakini na mjukuu, mtoto wa mwanangu wa kwanza Joha, ana mtoto anaitwa Kisa Kasongwa, ana sheria, ana masters ya sheria. Akalipotoka akagombea Dodoma nani Mbeya, kwa sababu babake ni Mnyakyusa. Akufanikiwa kwa viti maalum. UWT akamchukua akawa pale kama mwanasheria wao. Baada ya hapo rais akamteua kuwa DC Korogwe.
Safi. Kwa hiyo yuko Korogwe sasa.
Hiyo ilikuwa Bwana Magu.
Aha.
Basi alipokuja mama kamondoa Korogwe, yuko Njombe sasa kama mkuu wa wilaya. Kwa hiyo naona mjukuu yule anafuata, anasema jamani, bibi alikuwa DC. Na mimi nimekuwa DC.
Ndio.
Lakini bibi alikuwa mbunge na anko wangu Musa mbunge. Lakini bado cheo cha waziri tu tutakipata. Basi ndivyo anavyochekesha.
Lakini namkumbusha pia bibi alikuwa mwanasheria na yeye ni mwanasheria.
Na yeye sheria.
Unazungumziaje maisha ya kustaafu?
Maisha ya kustaafu kwa kweli, bahati nzuri ukiwa na watoto kuna mchanganyiko. Unaweza kupata mtoto mzuri, mtoto mwenye matatizo. Lakini naishi nao vizuri na wajukuu. Na mimi wasikari wangu bado uko pale pale. Nikamwambia hapa mimi nataka kula kuku, mnaniletea. Lakini kule shambani nimefuga kuku, nimefuga nani mbuzi. Basi naambia mimi nataka nikae huku, sitaki kuja huko mjini. Nataka mje. Wakija wanakula mbuzi. Sasa ndio tatizo lao.
Malipo ni hapa hapa duniani mama.
Eti wanafyeka kuku wangu.
Ndio.
Lakini kwa kweli moja, siachi kwenda nyumbani kwa marehemu mume wangu Tanga, kwa sababu kila mwaka kwenda kusoma hitima yake. Sikuachwa, Mwenyezi Mungu ndiye alitutenganisha. Kwa hiyo bado ni kwangu na bado wananikubali sana. Lakini mkata kwa mtumwa Igalula na mji wangu pale mzuri, na Tabora na mji wangu pale, na Dodoma na mahali pangu pale. Kwa hiyo kwa kweli natembea sana, lakini mara nyingi hao wanapenda nikae Kibaha, niko karibu. Na hasa ukaribu wao wa kuja kula mbuzi, kuja kula kuku. Lakini nashukuru wanakuja kunitembelea.
Safi.
Saa nyingine mimi napiga simu, nakuja huko. Nafikia wapi? Kwa Musa, kwa Saidi, kwa Joha, kwa Somoe, kwa Ismaili. Kila mahali wamenitengea chumba. Hata hapa na chumba changu na bafu langu. Na kule na chumba na bafu. Kila mahali na chumba na bafu. Lakini nikikaa siku mbili nakwenda kwetu. Basi kwa kweli nashukuru wananisaidia.
Asante.
Wakorofi wapo, lakini na wazuri wapo. Na ukorofi wao wanaokuta kwa afande, wanapewa vidonge vyao. Basi wanarudi kwenye mstari. Alafu anajikaje? Huyu afande huyu hauishi afande wake.
Wafande ustaafu, kamishna ustaafu bwana.
Au mpaka siku moja jipia anasema wewe ukifa unafikiri utazikwa na nini? Na bendera ya polisi.
Hii mambo ya waziri wako watajua wenyewe, lakini sisi afande assistant commissioner anazikwa na bendera ya polisi na mizinga itapigwa.
Ndio.
Naambia kwendeni huko.
Basi nakushukuru sana bwana.
Nashukuru.
Naam, ni Hajati huyo Tatu Ntimizi, naibu waziri aliyejaliwa kupata nafasi za uwaziri, naibu waziri katika nafasi mbili, naibu waziri wizara ya afya, lakini pia vile vile naibu waziri katika wizara ya ardhi. Si hilo tu, mbunge wa jimbo la Igalula kule Tabora alipata kuwa pia vile vile kuwa mkuu wa wilaya pale Dodoma. Ndani ya Chama cha Mapinduzi alikuwa mjumbe wa NEC. Hakika kila sifa njema zifike kwake kwa yote ambayo aliweza kuyafanya katika kipindi cha uongozi wake. Mimi jina langu ni Jaafar Mponda na kutakia kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayojiri kutoka hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.
Mwalimu Nyerere na nchi yetu Tanzania twaitakia heri.